Kitundu amerudi tena nini?
Ngoja arudi tu aungane na mwenzake. Karibu, ingia, mlango uko wazi. Ha, we Ngunga, we mwanaume wewe, ina maana 10 la mwanzo lote la mwezi mtukufu wa Ramadhani umelimalizia huku? Yaani mimi nahangaika na kunywa uji chukuchuku na kosa futari, mwanaume wangu amenitelekeza, kumbe umejifungia humu ndani kwa mzee Kombo unafuturishwa. Usibinuke binuke Ngunga, ongea mbele ya wanaume wenzako hapa wakusikie. Unajisikiaje we mwanaume kumtelekeza mke wako mwezi mtukufu wa Ramadhani, unakuja kujificha huku kwa mzee Kombo, unafuturishwa 10 lote hili la kwanza la mwezi mtukufu wa Ramadhani? Sijakuona nyumbani we mwanaume.
La, na weye Somoe wajisikiaje weye kuja kumtilia fujo mtu kwenye machimbo yake ya iftari? Kama ni ishu za kifamilia ugomvi, twaja kumaliza huko huko nyumbani. Niache mie hapa, usiniharibie funga. Somoe niache, rudi nyumbani, twaja kuzungumza huko huko.
Eti nitakuja tuzungumze nyumbani. Utakuja tuzungumze lini? Saa ngapi? Wakati wiki nzima hii sijakuona nyumbani we mwanaume, na wala sijui ulikuwa unalala wapi. Eti Ngunga wewe, ulikuwa unalala wapi?
Hulala mie.
Sasa mimi nakwambiaje? Leo huu mguu hapa hautoki bila wewe. Tunaondoka wote. Nakwambia leo tunaondoka wote ukayafanya majukumu yako kama mwanaume. Nimechoka kunywa uji chukuchuku. Aise, Shehe Ngunga. Ina maana siku zote hizo ambazo tupo hapa tunafuturu kwa pamoja, tunaswali kwa pamoja tarawehi, tunafanya maghfira, kumbe mwenzetu umemtelekeza mke wako nyumbani.
Alo. La, sijamtelekeza.
Sasa hizi siku zote wewe ulikuwa unalala wapi Ngunga? Mbona mke wako anasema ulikuwa urudi nyumbani? Ulikuwa unalala wapi wewe shehe?
Nilikuwa nalala jikoni, nikitoka huku usiku wa tarawehi, nikishakula daku moja kwa moja jikoni, nalala. Asubuhi naamka naenda msikitini. Wala sitaki kuonana na huyu mwanamke, ni mkali huyu, anifokea, aniambia mie mmelegea, eti kisha aniambia niende nkabebe vyuma niwe bouncer. Mie huyu mwanamke antesa huyu.
Astaghfirullahi alazim. We Ngunga, Ngunga wewe.
Alo.
Itakullah haithu ma kunta, we mwanaume, muogope Mwenyezi Mungu popote unapokuwa. Mimi lini nimekwambia wewe uende ukabebe vyuma? Mimi nilikuwa nakwambia uamke ukapambane, ukatafute pesa, ukatafute pesa tununue iftari tufuturu vizuri, sio uamke ukabebe vyuma. Sijakwambia ukabebe vyuma na wala sijakwambia umelegea. Kwa nini unaanza kudanganya mbele za watu? Usidanganye mwezi mtukufu wa Ramadhani huu. La haula, Shehe Ngunga, ina maana huo ndio ujinga uliokuwa unaofanya siku zote shehe wangu. Unamtelekeza mke wako kweli nyumbani, hana chochote, anakunywa uji chukuchuku, hali ya kuwa wewe unakuja kula futari nyingi hapa ya thamani. Kwa nini unafanya ujinga wa namna hiyo shehe wangu? Yaani mimi mawazo yangu yote nikajua wake zenu mmewaacha katika mazingira mazuri, wanafuturu vizuri, wanakunywa uji vizuri na futari, kumbe mmewatelekeza hali ya kuwa hawana kitu, na nyumbani ulikuwa hurudi kabisa shehe. Kwa nini unafanya ujinga wa namna hiyo?
Shehe, si kwamba namtesa huyu mwanamke, mie simtesi hata kidogo. Yeye ndo ananitesa Somoe. Somoe ananitesa mie kweli kweli. Wivu, wivu umemjaa kooni. Akiona mie naja kula futari nzuri kwako, roho yake yamkeleketa. Ndio maana ataka eti turudi nyumbani. Kama twashinda njaa tushinde wote, kama twalala njaa tulale wote, tukinywa uji chukuchuku tunywe wote. Mie huo mchezo siwezi kwa kweli, napenda raha mie.
Shehe, usiseme hivyo, hapo ndo unajicholesha kabisa. Unaonekana unapenda vya mdonyole, hutaki kufanya kazi, kupeleka futari nyumbani, unamtelekeza mkeo anakunywa uji chukuchuku, wewe waja kufutari vizuri huku kwa mzee Kombo. Sasa mimi nakwambiaje? Hapa pona pona yako ili kuonekana kweli una imani shehe, ni kuamka kwenda kufanya majukumu yako nyumbani. Nenda kamlishe futari nzuri mke wako, katafute fedha weye. Wengunga, usinicheleweshe, amka twende nyumbani.
Kwani Somoe, we shida yako ni ipi hasa?
Mimi shida yangu ni wewe uamke twende nyumbani ukafanye majukumu yako, ukanitafutie futari mimi nifuturu vizuri. Nimechoka kunywa uji chukuchuku.
Mashehe, ni nani mwenye 10,000 hapo anikopeshe nimpe huyu mwanamke aende akanunue iftari? Makelele yake anchosha nalegea, nishachoka kumsikiliza hapa. Naomba Kombo, kama una 10,000 shehe wangu nikopeshe.
Ngunga, usizidi kunipotezea muda tu hapa, amka tuondoke.
Alo. Somoe, tulia na kukopea pesa nikupatie ukanunue futari hiyo unayontilia kelele hapa.
Mie pesa sitaki, nataka kuondoka na wewe Ngunga.
Jina langu Ramadhani, dhiara yangu ni wema, Waislamu fungeni mpate afya njema. Jina langu Ramadhani, dhiara yangu ni wema, Waislamu fungeni mpate afya njema. Jamani, hiyo kaswida mi naipenda, japo sijui kuimba vizuri, lakini hiyo kaswida mi kila nikikaa nikigeuka huku na kule inajiimba kichwani mwangu. Jamani, naipenda sana. Kwani leo nimekaribisha mtu futari? Toba, sijui nani au mume wangu karudi. Karibu, ingia, mlango uko wazi huo. Kama nilikaribisha mtu futari nimekwisha. Magimbi yenyewe matatu tu, sijui itakuwaje. Karibu shehe.
Asante sana mama, nimekaribia. Mimi kwa majina naitwa Rajabu Mtumbuka. Mimi bwana ni shekhe msikiti wa chini hapo Nurul Huda. Mimi kazi yangu ni moja tu, ni kuingia nyumba kwa nyumba katika muda wa iftari, yani kwa lugha rahisi ni muda wa kufuturu, ili mradi tu niache baraka kwa kila nyumba. Yani mimi nafanya ziara za kufuturishwa mama. Kwa hiyo kwa chochote ambacho umejaliwa unaweka mezani, tunafuturu pamoja na kuachia baraka zako mamangu.
Jamani, sasa mbona ghafla sana shehe wangu? Unajua swala la kufuturisha linataka maandalizi, kwa sababu sisi wengine huwa tunapika futari zetu kwa bajeti. Sasa nikijua labda leo nitakuwa na mgeni na kuja kufuturisha na najipanga nanunua futari ya kutosha. Sasa leo shehe wangu jamani, mimi fisabilillahi nimejaliwa magimbi matatu tu.
Magimbi matatu? Da! Huu ni mporomoko wa kiuchumi. Toka kwenye jumba la kifahari la Mzee Kombo, kula futari iliyochanganywa na marojorojo kibao, tende, makorokocho, udambwi kibao, hadi kuingia kwenye nyumba za magimbi matatu kwa siku. Sasa mimi nitashiba kweli? Mama, asante sana, nashukuru. Magimbi hapana kwa kweli. Kama ni magimbi matatu basi mimi fisabilillahi na kuachia ufuturu mwenyewe, nitakuja siku nyingine inshallah.
Jamani, hapana shehe wangu, mimi sijasema hayatoshi. Magimbi yatatosha kabisa, tutakula tutashiba, kwa sababu ni magimbi makubwa. Na hadithi za Mtume zinasema hivi, chakula cha mtu mmoja kinatosha watu wawili, na chakula cha watu wawili hivyo hivyo kinatosha watu watatu. Kwa hiyo tutatosha tu, usijali, utafuturu utashiba.
Hata magimbi hapana kwa kweli. Mama yangu, nashukuru sana kwa wema wako. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na nakushukuru pia kwa wema wako wa kunifuturisha. Lakini magimbi kwa kweli leo hapana. Nitakuja kufuturu siku nyingine.
Aha, sawa ustadhi, lakini kama nakukumbuka hivi, hiyo sura sio ngeni sana kwangu. Nakumbuka siku moja mlikuja kutuamsha usiku hapa Daku, uliambatana na mwanangu Shemtoi, ama sio wewe?
Sio mimi, sijui niseme ni mimi, sijui ni mimi hapa mama, hujakosea, ni mimi.
Jamani, mlinifurahisha sana siku ile. Mwanangu Shemtoi yuko wapi?
Mwanao Shemtoi tena mwanao, mimi simjui Shemtoi. Mama, Waswahili wanasema hivi, akwambiaye toka akufukuzi. Kuambiwa toka kwenye kufukuzwa unafukuzwa. Akikwambia mtu toka anakufukuza, akwambiaye kufukuzwa toka, toka unafukuzwa. Kwa wanasemaje? Mimi sijaielewa hiyo vizuri, hebu ipangilie.
Akufukuzae hakwambii toka. Sasa unamaanisha nini baba? Kwa sababu nimekuuliza mwanangu Shemtoi yuko wapi, na hiyo methali inahusiana nini na hilo swali?
Mtoto wako Shemtoi sijui akili zake kazifyatika kwenye kidali, kwa sababu hiyo methali haijafanya kazi sana kwenye akili yake. Mimi tulikuwa tunafuturishwa na Mzee Kombo, mwenzangu namwambia tuondoke, Kombo hataki sisi tufuturu kwake. Yeye mwenzangu ameng'ang'ania, mimi hapa hata kusimulia siwezi. Mwanao Shemtoi yupo kwa Kombo huko bwana, wanamfungia kwenye kitutuni. Ni kobe ilo, ilo kobe ilo, kobe lina ndunya ndunya kobe. Wabwanga kobe ilo, ilo kobe ilo, kobe lina ndunya ndunya, kobe lina ndunya ndunya. Shemeji, vipi, kuna usalama?
Abe, hakuna, kipolo kimeliwa.
Nilikwambia mimi. Kala kipolo cha makande huyo.
Astaghfirullah. Mume wangu umekula kipolo cha makande kweli?
Hapana mke wangu, mimi sijala, nimefunga.
We kama umekula useme ukweli ujue nifanye utaratibu wa maziwa mapema.
Kwa nini tena?
Hiki kipolo nilitia sumu ya panya.
Ha, toba.